Mimi nakumbuka ile ile time nikwambia kagonoria kalinishika serious. Eh?
Ayo kutuambia.
Nikiwa Gidare.
Inaisha ituambia story.
Nishaikwambia.
Wapi?
Yeah, okay.
Vile kalinirarukia design moja wazimu. Nilitry kutibu na hii dawa ya Mama Saijo.
Eh.
Nilitry nilikuwa naingizia kwenda OC, nilikuwa naona ndaanza kupigwa lecture. Sasa pia wewe mzee, wewe mtu uko na akili, huwezi tumia mpira. You guy, wacha jo ni meze jo.
Eh.
Mm.
Alafu unajua nauliza huyo Masai, hii dawa inafanyanga kazi? Ah, hii kitu inamaliza ugonjwa 40. You guy, wameweka kikombe.
Eh.
Nishapiga hiyo kikombe jo. The only thing nilifanya ni kudiarrhea.
Kama hii. You guy.
Eh.
Ikanichapa jo, nikaona hapa hivi
Mm.
Mm.
hakuna otherwise. Lazima niende.
So ilikuwa siku ngapi?
Eh? Si unajua gena kama after 3 days.
Yeah, so ushaanza ku
So after 3 days ndio niliona
kojoa kale kauzi. Mm.
Mm.
kamkojo kalikuwa anatoka design, kalikuwa
Spray uzi, eh?
Yeah.
anatoka kama sprinkler juu. Kama nini? Guy, mkojo ulikuwa unatoka kama sprinkler juu inapiga ukuta juu.
Eh.
Juu kashaanza kublock block juu ya usajo.
Mm.
Sasa kuna raya fulani iliniambia, unajua hizi dawa za mandauo. Hizi dawa mandauo waga wanauza na kikombe hizi. Ai, inaweza tibu baka kansa.
Eh.
Yuga nishaka kwa kinyozi nikingojea mandauo jo. Mpaka nauliza hizo raya, wale mandauo pita pita hapa hivi na ile kibuyu wamepita.
Apiti leo.
Nilipiga jo cup tatu jo.
Mm.
Kesho yake nilidiarrhea design moja wazimu, nikaona wa gonorrhea na diarrhea hazipelekani poa.
Mm.
Eh.
Yuga nilijipata nimeenda OC. Ile OC yangu tu ya pale St. Teresa's.
Eh.
Mm.
Nilienda hiyo OC ya church juu ni ya masista.
Mm.
Mm. Maskini wa parokia amerudi.
Niulize maswali mingi.
Mm.
Eh.
Eh.
Nilienda hiyo OC wakanitibu teketeke.
So alikutibuaje?
Ilikuwa ni ile time ya kupigwa shindano. Unajua siku hizi watu wanapewa madawa.
Mm.
Ilikuwa ni ile time shindano moja kali, penicillin ya aga. Unaona? Maliza.
Eh.
Niliteremsha trouser teke. Niliteremsha trouser teke. Hata sikungojea waniambia ati oh. Niko tu, haina shida, haina shida. Nimekuja bila suruali ya ndani sababu nilijua hapa tunamaliza haraka.
So na ule ambao ende na partner.
You guy.
Mm.
Niliambiwa, ule mwanadada ambaye mlishiriki naye kitendo cha ngono waweza mleta.
Mm.
Nilichorea tu.
Mm.
Kwa nini?
Juu nilirudi mtaa nikapata huyo dem ashapatiana raha ingine. Nikajua ati hiyo raha mpeleke. Hiyo raha ilikuwa Mluya. So walikuwa wanacheza draft.
Eh.
Na apparently sasa hiyo raha walikuwa wanabonga Kiluya.
Mm.
So nasikia hiyo raha kila saa inasema ndasura. Nashindwa hii ndasura ni nini? Kumbe inamaanisha nimechomeka.
Ah.
Hiyo raha ingine inamuuliza wasura ndasura. Hey, you guys yo. Nikabonga na kuna raya fulani inaitwa Bombo. Nikamuuliza akasema unajua alikuwa anasikia Kiluya huo msee.
Bombo.
Mm.
Akaniambia unajua ule dem alichoma huko. Hata sikushughulika kusema pia mimi alikuwa amenichoma. Ushalengaga story ukasema sasa huyo ndio partner atapelekwa. You guys, alikasambaza ja.
Eh. Eh.
Alikasambaza vile inafanya.
Mm.
Alikasambaza juu hiyo area hapo kwetu, unajua hiyo area ilikuwa inaitwa Mabatini, you guy.
Eh.
Nyumba unajua ni za mabati.
Mm.
Ile kiraya.
Mm.
Raya zilikuwa zinaenda hosi kazi zimenyamaza.
Mm. Huo moja tu.
Huyo mmoja alikuwa ameamua jua anang'ara jua na Mabatini.
Kakienyeji fulani.
Kalikuwa kienyeji kametoka Ocha.
Mm.
Ni wale mavienyeji anakujaga hata ajui Kiswa.
Mm.
Alikuwa dem Mkamba alafu amesimama.
Oh, alikuwa Mkambodia.
Alikuwa Mkambodia alafu ni mweupe ameiva.
Oh. Mm.
So ukimkatia juu ajui Kiswa abongi sana.
Mm.
Anasema tu, sawa.
After unamuomba.
Anajua tu namuo.
Mm. Alafu hataki raba. Ni kupanua tu.
You guys, jo, hakuna charaba jo.
Yeye ndio anatoa raba you guy.
Mm. Damn. Eh.
You guys, raya zilichomeka jo.
Mm.
Kuna ile raya nilikwambia ilikuwa na shop.
Mm.
Ameheshimika, anaitwa Mzee Moja.
Mm.
Ile raya zinamjua Mzee Moja shop. Hiyo pia ilichomwa jo.
Mm.
Alifunga shop 3 days.
Ali close business.
Eh.
Guy, jo.
Yeah.
Watu wako mzee, unajua huo ndiye alikuwa anakopesha raya vitu.
Mm.
Sasa watu wa ghetto wako, sasa mzee mmoja akifunga duka sasa tutakuwa tunanunua wapi? Kumbe raya ilichomwa jo.
Mm.
Yaani huo dem Sitakuja kumsahau you guy.
Ali bring Githare to standstill. Mm?
Ilifika mahali, unajua hiyo time hakukuwa na social media.
Yeah.
So news inaenda polepo.
Pole pole.
Ilifika mahali news ikasambaa area yote.
Mm.
Huo manzi jo, cheza kando jo. Huyo ako na tanda ingine mbaya.
Mm.
Iko na radi.
Ako na radi jo. Jio hiyo time ilikuwa either ni kaswende ama ni kisonono.
Mm.
Zote zilikuwa zinasemekana umechomeka.
Yeah, najua.
Hakukuwa na jina.
Mm.
Ilikuwa tu mimi nimechomeka. Umechomeka nini? Mimi nimechome juu kila mtu alikuwa anasema ameban.
Mm.
Okay.
It is burning you guy.
Yeah, na so uli after kutandikwa nini ya rasa?
Nani?
Ulipona after how long?
After kitu ka 3 days hivi.
Oh, 3 days uko sawa.
After 2 days nakuhakikisha clear, unaweza nyora poa after 3 days. Sasa hapo ndo niliendeaga zile condom za gava you guy.
Mm.
Box moja jo 1000 nikaziweka chini ya bed. 1000 Raya zilikuwa zinakuja kuniomba jo. Raya mimi nilikuwa najua raya ngapi zinaondoa na weekend. Raya zilikuwa zinakuja. Ni aje unaweza nipatia line moja kwa line kimoja. Line moja iko na 5 you guys. Unatoa.
Nasikumbuka. Yeah, uko unaenda tu napewa. Bado wasiopewa hizo box.
I don't think so.
Inafaa kuwa kwa ofisi, si ofisi, hospitali, kwa hospitali za gava.
Public toilets, maosi ziko. Mm.
Kama kuna hosi ya gava ilikuwa inaitwa Mathare North Hospital, hiyo ilikuwa nazo.
Mm.
Kuna pia Lions Clinic ni ya gava. Ilikuwa nazo.
Na korada.
Yeah.
Ilikuwa rada. Na kama unaweza fika Kenyatta, Kenyatta kulikuwa na box kubwa kubwa, kulikuwa na store mzima.
Mm.
Kenyatta Hospital imesaidia raya mingi.
Oh, so ulichukua zako kutoka kwa
Zangu, nilichukua hapo Mathare North.
Mathare North tu bado.
Box you guy. Yule asikuona aibu after kuchomeka. Asikuona aibu ya kutisha condom jo.
Mm.
Nenda kwa reception nikasema mimi sitaki kutibiwa. Mnaweza kuwa mko na condom za serikali zile not for sale. Kaambia unataka box ngapi? Nikasema nipe box moja. Ndarudia ingine zikiisha.